Yasinigharikishe, nishike mkono, nisizame. Elishadai, Mungu wangu, bendera ya ushindi wangu ni wewe. Sikia sauti ya kilio changu, nikuitapo Bwana unitende. Njia yangu imekuwa ndefu, nafsi yangu imeelemewa sana, sina cha kutumaini ila wewe usiyeshindwa unitende. Moyo wangu umejeruhiwa na marafiki wa ulimwengu huu. Yesu rafiki mwema, karibu tulize moyo wangu. Nimefika penye vilindi vya maji mengi, mtuliza dhoruba ni wewe. Bendera ya ushindi wangu ni wewe tu. Karibu tulize maumivu ya moyo wangu. Usiniache, usiniache, usinyamaze, mtetezi wangu unitende. Usiniache, maji yasinigharikishe, nishike mkono, nisizame. Usiniache, maji yasinigharikishe, nishike mkono, nisizame.
Watu wa Mungu. Amen. Niombe kulingana na muda wetu ambao unatukimbia, nafikiri neno la Mungu hilo ulisikia, ubarikiwe kwa hilo. Cha msingi tu ni kuishi maisha mazuri matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tofauti na hapo, mpendwa, ukimaliza safari moja kwa moja jehanamu. Sasa kwa nini wakati Yesu amekuja kuokoa kile kilichokuwa kimefanyaje? Kimepotea. Kwa katika hilo mpendwa, jitafakari. Leo ni kwa huyu, kesho ni kwako. Unaishije? Unatembeaje? Tofauti na hapo mpendwa, kuna njia hizo, jehanamu na mbinguni. Uchaguzi unao wewe mwe. Mungu atubariki wapendwa. Naomba nisome maneno haya halafu tuendelee. Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wake wa busara kujichukulia kwake mwenyewe roho ya huyu marehemu, sisi tunaulaza mwili wake katika udongo, mchanga kwa mchanga, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia tumaini lile lenye baraka, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Wafilipi 3:20-21. Maneno haya nasema hivyo. Mungu atubariki. Amen.
Usiniache, maji yasinigharikishe, nishike mkono, nisizame. Usiniache, maji